Yeah. Pozi lako ni mwonekano wa movie tosha, nikubalie palipopinda nitanyoosha, takupa love, tajenga shavu, takuwa kibonge hadi wenye wivu watatamani ni pole tonge.
Kitu cha kwanza nikapiga percussion zangu nikapiga. Kitu kingine kikubwa ambacho ni muhimu, key ambayo aliyoitumia ametumia G minor. Unaona, nikapiga chord zangu, chord zili sound kama hivi. Hizi ndo chord zake, ziko simple tu, sikuweka mambo mengi wala nini. Unaona, nikiachia na vocal zake inakuwa na sound hivi. Kwa hivi.
Anayekujali, anayekusamini na kukulinda, watibuka wachawi, penzi letu kutibua, kuhakikisha hayawi tulopanga tapangua, wataleta
Yes, kitu kingine nilichokifanya kwa haraka haraka nikapiga tu, nikatafuta kwanza kinanda cha intro ambacho kitamu, ambacho kitaweza yani mtu anakuwa attention na kusikiliza kwamba kipi kinafuata kwenye hii nyimbo. Unaona? Nilipanga simple tu.
cheke goddamn Mohdew. Bwana, hii session mpelekee bebe. Yeah. Pozi lako ni mwonekano wa movie tosha, nikuba.
Kitu kingine nikapiga vinanda. Kinanda cha kwanza nikapiga hichi hapa. Kitu cha pili nikapiga, nilitumia hypersonic. Nikaja kupiga kinanda kingine, nikapiga kinanda kingine ambacho kinaendana na codings, hichi hapa. Hiki kinapatikana, hiki nimekitoa kwenye Morphine, nimetumia Morphine ya yenyewe ndani kwa ndani. Nikapiga kinanda kingine hichi hapa, nikapiga saxophone, kina sound hivi. Kitu kingine nikaja kupiga bells, ambazo hizi bells nimepata komenti nyingi sana kwa watu kwamba walipenda sana. Kime sound simple, yani maybe beat sikuweka mambo mengi sana, lakini nilichoangalia kwamba nitaweza vipi kuleta ladha kwenye beats. Bells zinapatikana, bells hii nimetumia, bells nimetumia ya Nexus. Ya, watu wamesifia sana. Kiko simple lakini nikiachia na percussion kina kita, kina sound good sana. Hebu ngoja tusikilize hapa kilivyo sound pamoja na beats. Hebu kisikilize hapa.
Kingine kilivyo sound na beat hichi hapa.